Nimeshasema kwamba hapa tunagawana.
Mna pikipiki, mna guta. Tunagawana. Kama nyinyi mnachukua pikipiki, mimi nachukua guta. Kama mimi nachukua guta, nyinyi mnachukua pikipiki.
Mzee Mponda, unajisikiaje leo?
Na hiki kiwanja hiki ni kiwanja kikubwa sana hiki. Kushinda na kwangu mimi. Kwa hiyo ninachotaka hapa, tuna kiwanja tunatengeneza pamoja na kwangu mimi na tukitoka hapo tunapita mgao tena pasi kwa pasi.
Sikubali.
Hii haki ni ya mume wangu. Na mimi lazima nitapata haki hii.
Mimi nitasimamia chini juu. Hii haiwezekani.
Mwanangu, kuanzia sasa hivi usimamie mali zote kwa sababu huyu mwanamke ni mchawi. Huyu ndo anayemloga baba yako ili hapa apate mali za urithi. Huyu ana shamba kubwa. Kwa nini tusiende kuuza lile shamba tukagawana?
Na vipi lakini umekula?
Wewe mama wewe. Nilikuwa nakuona ni mtu kama mstaarabu hivi. Usipende kumwonyesha vidole mwanangu. Wewe namuonyesha. Nitakuonyesha nimekwambia. Na ukitaka nikuonyeshe vidole.
Lazima tugawane, mimi sikubali. Sikubali, sikubali hata kidogo.
Mimi nimekwambia hapa hakuna kitu chochote cha kuweza kugawanyisha.
Jamani, jamani. Yaani mnagombana tu, mzee hajala mpaka sasa hivi. Wewe ni mpango basi mzee akale.
Sio huyu mwanamke mchawi anatoka huko baadaye anadai masafu sijui mali sijui nini na nini. Mimi siendi kumpa chakula kwa sababu wewe ndio lengo lako, nenda kampe chakula.
Wewe naye akampa chakula. Wewe ndio uliomloga na kumweka ndani. Wewe ndio uliomloga.
Mimi
Kama wewe umemloga, kamweke kampe chakula.
Jamani, naomba nisikilizeni. Wewe ni mpango mzee akale.
huyu ndo ataenda kumpa chakula, mimi siendi kumpa.
Mimi siendi kumpa hivyo hivyo. Wako nini ulimng'ang'ania hapo? Kwa nini usingemleta kwangu?
Na mwanangu Buibui.
Ungemleta kwangu ningempa chakula.
Buibui, hakuna kwenda kumpa chakula. Wewe nenda kampa chakula mgonjwa. Nimekwambia hapo upati kitu.
Napata. Napata hivi vitu ni vya mume wangu.
Wewe, nimekwambia hapo upati kitu. Hakuna cha kugawana mali wala nini mwanamke mchawi wewe.
Wewe mwanamke, wewe mwanamke, chunga mdomo wako, unasikia?
Wewe.
Chunga huo mdomo wako wewe. Wewe mwanamke wewe.
Sasa basi ukitaka nikamlishe, niachie guta, niachie pikipiki, mimi nitaenda kumlisha.
Hapati. Ipo hapati.
Haupati kitu sasa kwani ndio kamlisha wewe uliomloga.
Mzee Mponda, kula basi.
Mimi nimemloga. Wewe ndio umemloga. Angalia kama umemtuma mwanao aje hapa aje kufanya nini?
Kula basi hata kidogo.
Na huyu mtoto huyu.
Mzee, usikuchoshe na hizo kelele za nje.
Baba mipaka yeye kuja kwa mwanangu.
Zitakuumiza, kula. Hebu tulia kwanza, tulia kwanza.
Sio yeye, sio mimi kuja kwa mume wangu.
Kula basi kidogo.
Kama wewe mwanaume angekuwa kwangu, ndio ungekuja kuniuliza.
Mzee, tulia, tulia basi, tulia basi, tulia, tulia.
Lakini mume kwako umemng'ang'ania wewe, umemloga na bado nakumalizia kumuua.
Hebu tulia kwanza.
Wewe mchawi mkubwa kweli wewe.
Wewe mpumbavu nini?
Wewe nani mpumbavu?
Nani mchawi? Nani mchawi kwa mimi?
Nani mpumbavu? Nani mpumbavu? Nani mpumbavu? Wacha nimuonyeshe wewe. Wewe kwa wacha nimuonyeshe.
Nani mchawi?
Wacha nimuonyeshe.
Nini?
Wacha nimuonyeshe.
Ninyi mnachokitaka mtakipata,
Lakini sio kwa mtindo huo wa kishenzi.
sijapenda. Sasa nataka niwaambieni kitu. Nyaraka hii
Ni kumbukumbu. Hii nyaraka ni wosia wangu zinazohusu habari zangu zote. Kila kitu ninachokitaka kipo humu, lakini mtapata kupitia Shidodo. Huyu namkabidhi Shidodo.
Naam mzee.
Shika hii nyaraka,
Hapana mzee.
hebu kamata,
Lakini mzee,
shika.
Dodo, una tatizo gani?
Waraka wako mzee. Waraka wako mzee.
Bado sijakuelewa, hebu sogea juu huko.
Mzee Mponda. Ulichokifanya si sahihi. Kunikabidhi mimi waraka sio sahihi. Una watoto, una wake, lakini hata mwenyekiti ungempa. Sio mimi, mimi mpita njia tu mzee Mponda.
Huu ni usia wangu, nataka ukae nayo. Wewe una moyo mzuri sana na tabia njema sana. Ninachokiomba, huu ni usia wangu mimi, baki nao.
Bwana Shidodo. Bwana Shidodo. Shidodo brother. Shidodo. Bwana Shidodo.
Ah,
Nakusikia tangu kule unisikie mwanangu?
bana, mimi niache tu.
Mwanangu poa, yasio ya mwezi majambi. Mimi shida yangu vazi. Kuna sehemu nataka nitoke kidogo.
Sasa wewe nyumbani unawajua. Si swala mimi la kutoka hapa niende nyumbani, si ufanyaje? Na unajua nina mgonjwa. Anaumwa sana.
Kwa hiyo tunafanyaje? Tuongozane basi.
Hata itakuwa vizuri maana ukanisaidia ile familia. Twende ndugu.
Baba, mimi napata vazi mwanangu, mambo ya familia ni. Ili nahisi kwenye mambo ya mbu nini utanisave. Amesha baridi naona inakamata. Wewe kwenye baridi baridi si ndio fresh? Kwa Shidodo. Ah. Oya brother. Oya Shidodo. Mwanangu acha kufikiria, yani una mawazo yani. Ah. Alafu hii familia ngumu. Wewe misho unazofanya hivyo sio. Yaani wewe unachokifanya ni sawa tu na mtu akapewa lift afu akaburuza miguu. Hii familia ngumu, huiwezi. Nakwambia mimi nenda kwenye mishe ya ngoma kwa hapo kitani huko. Wewe nikirudi mishe zako za sijui mzee Mponda sijui za nini za kifamilia hizo tutajadili. Tutajadili vizuri.